Ya kombe la dunia kwa wawakilishi wa Afrika Morocco yaishia mikononi mwa Ufaransa, huku wengi wakipongeza mafanikio ya timu hiyo iliyoweka kifua mbele wa Afrika. Naam, mtazamaji, bado tunafuatilia kwa karibu kuhusu mkutano wa viongozi wa Afrika na Marekani unaoendelea katika ukumbi wa Convention Center hapa Washington DC. Mwenzangu Abdul Shakur Abud yuko huko, tunaungana naye moja kwa moja kupata habari zaidi. Abud, mengi yameendelea kujadiliwa katika mkutano huu. Yapi makubwa siku ya leo?
Kwa hakika Mary, asante sana. Leo viongozi wa nchi za Afrika wameanza kuwasili hapa kuzungumzia maswala kuhusu utawala bora, ushirikiano zaidi, swala la mabadiliko ya hali ya hewa na zaidi vile vile wanazungumzia juu ya usalama wa chakula, upungufu wa chakula ulioko katika nchi za Afrika, ambapo Marekani imesema itafanya kila njia kusaidia nchi za Afrika kupata mapato ya mazao yao vizuri. Kwa hivyo mambo yanayoendelea hivi sasa ni kwamba baada ya mazungumzo hayo hii leo watakuwa na picha pamoja, Biden atakuja hapa. Lakini hapo jana Rais Joe Biden alipokuwa anafunga jopo la biashara alizungumzia masuala ambayo anasema anataka kuhakikisha kwa mara nyingine tena kwamba uhusiano kati ya Afrika na Marekani utakuwa kwa usawa, utakuwa kwa ushirikiano na kwa faida za pande zote mbili. Kama tunavyojua, siku ya Ijumaa Marekani ilitangaza mpango wa maendeleo wa dola bilioni 55 kwa miradi mbalimbali. Basi jana alipokuwa anazungumza kufunga jopo hilo na kufungua rasmi mkutano, Joe Biden alizungumzia mpango wake wa Afrika kwa ujumla.
First, the United States is signing a historic memorandum of understanding.
Kwanza, Marekani imetia saini hati ya kihistoria ya mwelewano na makao makuu ya Taasisi ya Biashara Huru ya Afrika, hati itakayofungua nafasi kwa ajili ya biashara na uwekezaji kati ya nchi zetu na kuzileta karibu zaidi Afrika na Marekani. Hii ni nafasi kubwa sana kwa ajili ya mustakabali wa Afrika.
An enormous opportunity for Africa's future, and the United States wants to help make.
Na Rais Joe Biden vile vile alizungumzia mambo mengi, na moja kati ya mambo alizungumzia ni kombe la dunia wakati Ufaransa na Morocco alikuwa akicheza, na yeye akasema hotuba yangu nitaifanya fupi ili nyinyi viongozi wa Afrika mwende mkaangalie mchuano huo. Basi katika kuzungumzia swala hilo vile vile amezungumzia nia yake ya kuona kwamba maendeleo gani yanabidi kufanyika barani Afrika na ushirikiano pamoja na Marekani.
Africa's economic transition depends on good government,
Kipindi cha mageuzi ya uchumi wa Afrika kinategemea utawala bora, wakazi wenye afya na nishati ya kutegemewa na kwa bei nafuu. Haya ni mambo ambayo makampuni ya biashara huhitaji yanapotaka kuwekeza. Mambo haya yanavutia nafasi nzuri na kuanzisha ushirika, na Marekani ina dhamira ya dhati kusaidia katika kila fani. Kila fani ya ukuaji wa uchumi wa Afrika utakaohusisha kila mtu na kubuni mazingira mazuri kabisa kwa ajili ya ushirikiano endelevu wa biashara kati ya makampuni ya Afrika na Marekani.
engagement between Africa.
Biden vile vile alizungumzia mipango, Rais Biden alizungumzia vile vile mipango mbalimbali ambayo amesema kwamba kutakuwa na dola milioni 350 kwa ajili ya kukarabati barabara na njia ambazo zinaelekea pwani katika nchi za Afrika Magharibi. Vile vile ametangaza mpango wa dola bilioni 15 ambao utasaidia kuleta usawa katika kazi kwa wanawake na wanaume katika mishahara na kuwawezesha wanawake. Vile vile kulikuwa na mikataba mbalimbali ambayo nchi mbalimbali zimetia saini pamoja na Marekani. Mashirika ya biashara yametia saini chungu nzima pamoja na mashirika ya biashara hapa Marekani. Vile vile wabunge wa Marekani walipata nafasi kuonana na viongozi wa Afrika. Viongozi wa Afrika walikwenda katika baraza la Senate kuzungumza nao kuhusu mipango mbalimbali, na mojawapo ni namna ya kufanya biashara, na walizungumzia zaidi ule mpango wa AGOA ambao ulibidi kuongezwa, na hivyo walizungumzia swala hilo, namna ya kuona vipi kufanya. Waziri Mkuu wa Swaziland akizungumza na Peter Clottey kutoka hapa Marekani alikuwa na haya kusema.
We have just negotiated this morning
Tumezungumza hivi punde na maseneta kwamba kuna haja ya kuongeza muda wa AGOA kwa miaka 10 ijayo kwa sababu muda wake wa sasa unamalizika mwaka 2025.
with the senators that we need
Kwa hivyo tumeanza majadiliano kuelekea lengo hilo.
extend AGOA by 10 years because it's coming to an end in 2025.
AGOA ni muhimu, tena muhimu sana kwetu sisi kama nchi.
So we have already started negotiating.
Sam Matekane ni waziri mkuu wa Lesotho akizungumza na Sauti Amerika. Mbali na hayo, viongozi hao vile vile wamekuwa na mikutano yao ya kando, wamekuwa wakikutana na watu wa diaspora wanaoishi hapa Marekani. Rais William Ruto hii leo atakutana na Wakenya kuzungumzia masuala yao na kadhalika. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kabla ya viongozi hao kuweza kuondoka kutoka hapa Washington. Maria, kwako.
Abud, pia jana jioni Rais Biden alikuwa na dhifa maalum na alikutana na viongozi wa Afrika katika ikulu ya White House. Mbali na dhifa hiyo, nini kingine kilifanyika pale?
Kwa hakika pale katika White House walizungumza yeye na rais wa Senegal ambaye ndio rais au mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Macky Sall, walizungumzia juu ya maswala ya maendeleo wanaoitaka, wakisema kwamba mazungumzo yalikuwa muhimu. Biden akarudi kusisitiza juu ya haja yake kuona kwamba mabadiliko yanafanyika, mabadiliko ya kiuchumi yanapatikana huko Afrika, na hasa kwa faida za pande zote mbili, isiwe kwamba ni faida ya upande mmoja. Bila shaka walikuwa na mazungumzo, kulikuwa na muziki, waliweza kubadilishana mawazo kati ya viongozi wa Afrika na Marekani.
Shakuru, pia Rais Biden alikutana na viongozi ambao nchi zao zinaandaa uchaguzi. Ni kitu gani kimejadiliwa baina yao?
Naam, Rais Biden alikutana na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, rais wa Nigeria na marais wengine kama watano kuzungumzia swala la demokrasia. Nchi hizo zinatayarisha uchaguzi, akisema kwamba ni muhimu kwa nchi hizo kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa njia ya haki na usawa, na Marekani itatoa fedha kusaidia katika taratibu hizo za mwaka 2023 ambapo nchi za Afrika zinajitayarisha kufanya uchaguzi. Amekumbusha kwamba hapa Marekani palifanyika uchaguzi wa katikati ya mhula na mambo yalikwenda vizuri. Umeonyesha kwamba watu wamechagua wale ambao wanahisi wanabidi kuchaguliwa. Kwa hivyo amesema Waafrika wanabidi kupata nafasi hiyo, pawepo na uhuru wa vyama kisiasa kuweza kujieleza, kuweza kugombania uchaguzi katika nchi zao, na hayo ndio mambo aliyozungumzia zaidi. Mbali na hayo, vile vile alikutana na viongozi wengine wa nchi za kaskazini mwa Afrika na kuzungumzia juu ya swala ya nishati na kutangaza mpango wa kuanzisha nishati ya jua katika nchi kama Misri. Mary.
Makundi ya kigaidi barani Afrika kama vile Al-Shabab ya Somalia na Boko Haram nchini Nigeria yanaposababisha ghasia katika baadhi ya sehemu za bara hilo, Washington ilitangaza mwezi Agosti mkakati wake mpya kwa ajili ya nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kupambana na vitisho kutoka makundi ya kigaidi dhidi ya maslahi ya Marekani na washirika wake. White House imesema itafanya kazi na mataifa ya Afrika kwa misingi ya nchi na nchi na kikanda ili kufikia malengo ya pamoja na kuhamasisha mipango inayoongozwa na rais inapowezekana. Miongoni mwa nchi za Afrika ambako kikosi cha Marekani barani Afrika kinahusika kijeshi ni Somalia, ambako kinapambana na kundi la Al-Shabab lenye uhusiano na Al-Qaida. Mwezi Mei, Rais Joe Biden aliruhusu kupelekwa tena wanajeshi wa Marekani nchini Somalia kupambana na wanamgambo huko, hatua iliyokaribishwa na Rais Hassan Sheikh Mohamud alichaguliwa tena mwezi huo.
And on top of it,
Na zaidi ya hayo, Marekani ni mfadhili mkuu katika usalama na ulinzi. Kwa hivyo kubadili uamuzi uliochukuliwa na rais wa zamani Donald Trump umefanyika kwa muda mwafaka kabisa na ni uamuzi mzuri.
Makundi ya kigaidi yanaonekana yanaendesha harakati zao katika mataifa ambako kuna ulaji rushwa, ukosefu wa usalama na utawala dhaifu, na hivyo kuongezeka kwa vitisho kumeisababisha Marekani kutokuwa na njia nyingine isipokuwa kuchukua mwelekeo wa kujihusisha moja kwa moja barani Afrika. Nchini Jibuti, Marekani ina kambi kubwa ya kijeshi ambayo ni muhimu katika juhudi za vita dhidi ya ugaidi barani humo na Mashariki ya Kati. Mahad Wasuge, mchambuzi mwenye makazi yake Mogadishu, anasema taasisi za Marekani na Afrika zinahitaji kuwa na ushirikiano thabiti kupunguza vitisho hivyo.
The US in general has a
Marekani kwa ujumla ina maslahi mapana Africa.
And one of the primary interests counterterrorism and security, particularly the fight against insurgent groups such as Al-Shabaab and Boko Haram.
Moja kati ya maslahi msingi ni kupambana na ugaidi na kudumisha usalama, hasa kupambana na baadhi ya makundi kama Al-Shabaab na Boko Haram. Ina maslahi pia kuhusiana na athari ya mabadiliko ya hali ya hewa, hasa katika nchi za Africa.
And of course, also it has other priorities, including dealing with climate change impact.
Maslahi mengine yanahitaji ushirikiano wa karibu na nchi za Africa na taasisi zake.
Wakati wa ziara yake ya hivi karibuni hapa Washington, Rais Mohamud alisema kwamba Marekani imeahidi uungaji mkono kamili kwa mikakati ya serikali yake katika kupambana na Al-Shabab.
Tumekuwa na majadiliano mazuri sana na yenye mafanikio kuhusu malengo yetu ya pamoja ya kuondoa kitisho cha ugaidi nchini Somalia, pembe ya Afrika pamoja na dunia nzima.
Licha ya mashambulio ya mara kwa mara kutoka kwa Al-Shabab, wanajeshi wa Somalia waliopata mafunzo na kugharamiwa na Marekani wanapata mafanikio makubwa, wakati kundi la Al-Shabab likikabiliwa na shinikizo kubwa tangu Agosti, wakati wanajeshi wa serikali na wanamgambo wa ukoo walipoanza mashambulizi ya pamoja dhidi yao. Ufanisi katika mkakati wa kupambana na ugaidi unahitaji pia uwekezaji ili kukabiliana na changamoto za msingi ambazo zinaweza kuwasababisha vijana kufanya vitendo vya ghasia. Mohamed Dahir Farah ni mchambuzi wa masuala ya Somalia. Anasema Marekani inaweza kusaidia kuimarisha taasisi za uchumi za nchi hiyo.
They signed an agreement with the Somali government, giving Spanish government support.
Wamarekani walitia saini makubaliano na serikali ya Somalia ili kuipatia serikali hiyo msaada. Na pia hivi karibuni walihudhuria kikao ambacho idara ya maendeleo ya kimataifa USAID ilikuwa inazindua mradi wa kusaidia kufufua uchumi wa nchi hiyo.
And also recently I attended where USAID was launching a program which was resilience and helping Somalia's economic revival.
Wamarekani wanajaribu hasa kusaidia katika sekta ya kilimo na sekta nyingine ambazo zitaweza kuimarisha uchumi wa Somalia.
Mainly they try their best to support the agriculture and other.
Mkutano wa pili wa viongozi kati ya Marekani na Afrika unataka kuimarisha zaidi ushirikiano na Afrika na kukabiliana na changamoto zilizopo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, asante. Huyo ni Patrick Nduwimana akizungumzia ripoti kutoka pembe mwa Afrika ambapo viongozi wa Afrika na Marekani walizungumzia swala la amani na jukumu la Marekani katika jeshi lake kusaidia majeshi ya nchi za Afrika. Kwa hivyo ni moja kati ya maswala ambayo yalizungumziwa kwa dhati na kwa kina, ambapo waliona jinsi Marekani itakavyoweza kusaidia nchi za Kiafrika katika kupambana na ugaidi, kupambana na mapigano yanayoendelea kati ya makundi ya waasi katika pembe mbalimbali za bara hilo. Mbali na hayo, kama kawaida, tulizungumza na wananchi kule Afrika na wamekuwa na maoni tofauti, na twende huko Rwanda tuwasikilize wanasema nini.
My message to President Biden and the United States of America is strengthening its relationship with the African continent through education, healthcare, digital economy, and political welfare.
Ujumbe wangu kwa Rais Biden na Marekani ni kuimarisha uhusiano wake na bara la Afrika kupitia elimu, huduma za afya, uchumi wa kidijitali na ustawi wa kisiasa.
In addition to that, I would suggest investing in youth and youth programs, both in Africa and in the United States, in a way that can harness and perpetuate the social change that have been happening and the factors that I've mentioned previously.
Zaidi ya hayo, ningependekeza kuwekeza katika programu ya vijana barani Afrika na Marekani kwa njia ambayo inaweza kuunganisha na kuendeleza mabadiliko ya kijamii ambayo yamekuwa yakitokea na mambo ambayo nimetaja hapo awali.
My message to the US and President Biden in regards to this upcoming US-Africa summit is that this will be a good platform where US as a country and Africa, where they would sit and agree on concrete ideas and solutions that are facing especially Africa, such the problems that we face maybe in human rights, democracy, economy that is trading between the US and Africa.
Ujumbe wangu kwa Marekani na Rais Biden kuhusiana na mkutano huu wa kilele wa Marekani na Afrika ni kwamba hili litakuwa jukwaa zuri ambapo Marekani na nchi za Afrika watakaa na kukubaliana juu ya mawazo na masuluhisho madhubuti ambayo yanaikabili hasa Afrika, matatizo ambayo tunakabiliana nayo hivi sasa, labda kwa mfano katika haki za binadamu, demokrasia na uchumi ambao ni biashara kati ya Marekani na Afrika. Nadhani ni jukwaa zuri ambalo linaweza kufaidisha Afrika.
Yeah, I think it is a good platform that could benefit Africa.
My message to the US government and President Biden is that since the United States are a major player in the historical fight for human rights in general and women's rights in particular, the US must invest in strengthening relations with African countries in the sense that ensuring these rights are fulfilled.
Ujumbe wangu kwa serikali ya Marekani na Rais Biden ni kwamba kwa vile Marekani ni mdau mkubwa katika vita vya kihistoria vya kupigania haki za binadamu kwa ujumla na hasa haki za wanawake, Marekani haina budi kuwekeza katika kuimarisha uhusiano na nchi za Afrika kwa maana kuhakikisha haya yanawezekana.
And this would mean specifically encouraging African leaders to invest in the elimination of gender inequalities and also promoting women's participation and representation in the political, economic, and social lives of their nations.
Haki zinatimizwa. Na hii itamaanisha hasa kuhimiza viongozi wa Kiafrika kuwekeza katika kuondoa tofauti za kijinsia na pia kukuza ushiriki na uwakilishi wa wanawake katika maisha ya kisiasa, ya kiuchumi na kijamii ya mataifa yao.
Naam, na hayo ni maoni ya wasikilizaji wengi wa Sauti Amerika waliozungumza katika maeneo mbalimbali, wengi wakizungumzia hasa kutaka kumwona Rais Biden anashinikiza kuwepo na demokrasia, uhuru zaidi ya wananchi kushiriki katika uamuzi wa uchaguzi na haki za binadamu kama ulivyosikia. Kwa hivyo, kwa sehemu kubwa wengi wametaka kuona kwamba Marekani inajihusisha zaidi kuliko ilivyo wakati huu, na hasa katika maeneo ambapo kuna vita. Tulizungumza na watu wanasema kwamba wangependa Marekani isaidie kutokomeza ghasia ambazo zinaweza au zinazuia tayari maendeleo katika nchi zote za dunia, nchi zote za Afrika. Mary, kwako.
Naam, Abdushakur, bila shaka ukiwa hapo umezungumza na baadhi ya wachambuzi wa mambo na wanasema nini kuhusiana na mkutano huu wa viongozi wa Afrika na Marekani? Je, utaweza kuimarisha biashara na uwekezaji baina ya mataifa hayo?
Kuna baadhi wanasema wameridhika na mambo yaliyozungumzwa hapa, na wengine wanasema maneno yamezungumzwa, lakini sasa ni utekelezaji na utendaji wa kazi. Hilo ndo swala kubwa kabisa. Watu wengi wameridhika na kusema kwamba fedha nyingi zimeweza kutolewa, zimepangwa kutolewa katika kipindi cha muda wa fulani kama miaka mitatu mitano, ndo itabidi kuonekana vipi zinatekelezwa. Swala kubwa ambalo wanasema inabidi pawepo na uhuru na utawala bora na kuondoa ulaji rushwa. Tatizo hilo limejitokeza zaidi. Wengi wanasema kabla ya kuondoa mambo hayo hakutaweza kuwepo na maendeleo yoyote. Kwa hivyo wengi wanasema ni juu ya Waafrika wenyewe kuleta mabadiliko na kuweza kukabiliana na changamoto zilizopo katika nchi hizo kabla wawekezaji au watu kutoka nje kuja kusaidia nchi za Afrika.
Suala la mabadiliko ya hali ya hewa ni jambo linalolaumiwa kusababisha tabu nyingi katika bara la Afrika kama vile ukame, njaa na limepelekea uchumi kuporomoka katika baadhi ya nchi. Je, kuna mkakati gani ambao umewekwa mpaka sasa?
Kwa swala hilo wanazungumzia hii leo, wanazungumzia hasa swala la usalama wa chakula. Marekani inataka kusaidia kama imetoa msaada kwa upande wa mbolea kwa shamba wakulima wadogo wadogo. Kwa hivyo wanazungumzia athari nyinginezo ambazo zinajitokeza kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kama nilizungumza hapo jana, tulizungumza alipozungumza Rais Biden alipozungumza na Rais Tshisekedi juu ya mafuriko yaliyotokea kule DRC, ikawapatia nafasi kuzungumzia athari nyingine ambazo zinajitokeza. Marekani imesema itabadilisha vinu vya umeme kule Afrika Kusini vinavyozalisha kwa kutumia makaa ya mawe ambayo yanachafua hali ya hewa. Kwa hivyo kuna mikakati kama hiyo inayozungumziwa. Vile vile kuangalia njia gani nchi za Afrika zinaweza kubadili katika kutegemea nishati mbadala katika kazi zake za kupata nishati iwe safi kabisa kuendelea na maendeleo yake. Mary.
Shukrani Abud, kazi njema na kutakia wakati mzuri. Tutawasiliana nawe tena wakati mwingine hata katika matangazo ya redio pia. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mkamiti Kibayasi anatuletea mkusanyiko wa mengineo duniani leo.
Mafuta ya aina nyingine ambazo zilirekodi kiwango cha juu cha mfumuko wa bei mpaka asilimia 79.
Jumanne nchi ya Ghana ilifikia mkataba wa awali huko IMF kwa kupatiwa dola bilioni 3 za kuwasaidia kupata idhini ya bodi ya shirika hilo la kimataifa la fedha kama nchi itakidhi mahitaji yote yaliyowekwa. Serikali mpya ya Peru imetangaza hali ya dharura katika taifa hilo jana Jumatano, wakati nchi ikijitahidi kurejesha utulivu baada ya maandamano ya ghasia juu ya kuondolewa madarakani kwa Rais Pedro Castillo na hivyo kusimamisha kwa muda haki za usalama na uhuru na hakuna fursa za kazi.
Naam, mtazamaji, bado tumekita kambi kule Qatar kuangalia michuano ya kombe la dunia. Kocha wa Morocco Walid Regragui aliongoza Simba wa Atlas katika mafanikio makubwa nchini Qatar, akisimamia kampeni ya kufuzu na kuongoza kundi na ushindi wa hatua ya 16 bora dhidi ya Hispania na ushindi dhidi ya Ureno ambao waliofanya kuwa timu ya kwanza ya Afrika kutinga nusu fainali kabla ya kushindwa na Ufaransa. Sunday Shomari ana taarifa kamili kutoka Doha, Qatar.
Morocco iliibuka kidedea kwa Afrika na kuibua fahari kubwa miongoni mwa mataifa ya Kiarabu baada ya kuongoza kundi lililokuwa na timu za Croatia na Ubelgiji na kuwaondoa mataifa mengine mawili yenye nguvu zaidi Ulaya, Uhispania na Ureno katika hatua ya mtoano. Wachezaji wao waliwapa shida Ufaransa. Cha kustajabisha, bao la Hernandez lilikuwa la kwanza kufungwa dhidi yao na mchezaji wa timu pinzani katika dimba hilo. Lingine lilikuwa ni la kujifunga wenyewe na lilipatikana katikati ya safu ya ulinzi iliyolazimishwa kubadilika kutokana na majeraha kwa walinzi wawili bora wakati wa Morocco. Mchezaji Nayef Aguerd alikuwapo mazoezini akipasha misuli moto, lakini hakuonekana katika mechi hiyo kucheza, huku nahodha Romain Saiss alidumu kwa dakika 21 pekee kabla ya kuchechemea kutokana na jeraha la misuli ya paja. Huku akiwa na majonzi ya kufungwa bao 2-0, washabiki wa Morocco bado walijisikia fahari na mafanikio ya timu yao kwa timu ya kwanza barani Afrika kufika nusu fainali ya kombe la dunia.
الهزيمة مع ضد فريق
Licha ya kushindwa kwetu dhidi ya mabingwa wa dunia, hatukukatishwa tamaa kwa sababu tuna timu kubwa na imara. Kusema ukweli, timu ya taifa ya Morocco imefanya vyema kwenye kombe la dunia.
قوي، وصراحة يعني المسار ديال الفريق الوطني.
ديال المنتخب الوطني راهم شرفونا بهذا الاداء.
Tulikuwa na matumaini ya kufika fainali, lakini ndoto hiyo haikutimizwa. Hata hivyo, licha hayo, timu ya Morocco ilifanya vyema katika kombe la dunia. Tunawatakia mafanikio mema katika mashindano yajayo.
نوصلوا لواحد ال niveau اللي هو ما حسنش.
Morocco sasa itacheza mechi ya kuwania nafasi ya tatu dhidi ya timu ya Croatia kwenye uwanja wa kimataifa Khalifa siku ya Jumamosi. Ufaransa nao na Kylian Mbappe wanarejea kwenye fainali ya kombe la dunia kwa ajili ya mechi inayosubiriwa kwa hamu ikipambanishwa na Lionel Messi baada ya kumaliza mbio za kihistoria za Morocco kwenye michuano hiyo mikubwa zaidi ya soka duniani. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Doha, Qatar.
Tugeukie masuala ya burudani. Kwa mara ya kwanza jiji la Nairobi limewaleta pamoja wakazi ili kuonyesha utamaduni wa Kenya kwa kuwashirikisha vijana katika sekta mbalimbali ikiwemo sanaa, uchoraji na hata maonyesho mbalimbali ya vyakula. Tamasha hili ambalo linaendelea hadi siku ya Jumamosi linalenga kutoa fursa kwa vijana kuonyesha talanta zao na pia wafanya biashara kuonyesha na kuuza mali zao. Wazo hili la kaunti ya Nairobi linatoa fursa pia kwa wanamuziki kuonyesha talanta zao. Hubbah Abdi yuko Nairobi, hapa anatuarifu.
Ni tamasha la kwanza jijini Nairobi katika bustani ya Uhuru. Washiriki, wafanyi biashara na wakaazi wakifurahia mandhari ya jiji kuu la Nairobi.
Sio kawaida watu kujumuika kutoka sehemu mbalimbali kuja na kuenjoy na kuona kauli za Nairobi vile zilivyo, wakapata maakuli tofauti tofauti. Kama hii sana sana huwa iko Mombasa, watu wa Mombasa ndio wanaijua sana, lakini tunajua pia Nairobi ipo, lakini tumesema tuje tuwalete taste ya kutoka Mombasa, angalau pia kuwe kuna ladha tofauti, na pia inatusaidia kwa kushowcase yani wapishi tofauti vile ambavyo wanafanya kazi.
Sijaijua kebab ni nini, lakini sasa nikajua ni vile nimeonyeshwa.
Tamasha hili limetoa fursa kwa watu kukutana na kutangamana, huku wengi wakitumia fursa hiyo kuzindua ushirikiano wa siku zijazo katika nyanja mbalimbali.
Inaleta wasee pamoja. Alafu unajua saa zingine sisi tunakuwaga mbali, unaweza pata upatagi hiyo market. So hii ni place ya kujimarket. Tunauza hizi manguo za African bags na African dresses.
Wapenda picha wakipata fursa ya kutizama aina mbalimbali ya picha zilizopigwa katika jiji la Nairobi. Utangamano huu baina ya Wakenya na hasa wakazi wa jiji la Nairobi unajiri wakati ambapo watu walikuwa wamegawanyika kwa misingi ya kikabila kutokana na uchaguzi wa Agosti.
Tukiwa kwa pahali kama hapa, hakuna kuuliza wewe kabila gani, wewe ni kabila gani, ni mchezo, watoto kama hawa kucheza pamoja, na tunasahau maneno ya uchaguzi, tunasonga mbele.
Aidha, wana mazingira hawakuachwa nyuma katika kuonyesha talanta yao ya kuhifadhi mazingira jijini Nairobi.
Ukishamaliza kunywa maji, usitupe chupa ovyo ovyo, at least weka in the right place ndio isave environment. Juu kama hiyo city yetu moja iko na 1000 bottles. Imagine hizo 1000 bottles ukiziweka hapa kwa environment haitakuwa poa, hazita decompose. So si tumeona instead ya kuzichoma na ita pollute environment, tuziunde zikuwe seat na flower vases, at least mtu ataona hii chupa inaweza fanya kitu ya maana tena, haitakuwa waste.
Wafanya biashara kadhaa jijini Nairobi wamenufaika na tamasha la kwanza kabisa la Nairobi. Tukio la siku 5 limewapa jukwaa wachezaji katika uchumi wa ubunifu.
Kila mtu ambaye ana huo ubunifu, huo talanta kuwa mbunifu, anaweza kushowcase na kuonyesha jinsi ambavyo ubunifu wake inavyojionyesha kwa society, kwa jamii.
Tamasha hili ambalo linaendelea hadi Jumamosi linalenga kusherehekea sanaa, utamaduni na michezo kwa kuwapa wadau wa sekta ya teknolojia na sanaa fursa ya kuonyesha ufundi wao kwa mamia ya wahudhuriaji. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukrani Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika ni tamasha la ubunifu. Tunakamilisha matangazo yetu, nikukumbushe.